All right, and tonight in climate news, Kenya's technical and vocational education and training institutions have pledged to plant 5 million trees by the end of this year. According to Gibson Gumi, Senior Technical Officer in charge of greening and climate change, the initiative will not only support the presidential target of 15 billion trees by 2032, but it'll also boost the coastal marine ecosystem.
Our target as a state department this year is to plant at least 5 million trees. Last year we were able to plant 2 million trees. The other year we were able to plant 5 million trees. So we are on course to be able to meet and even exceed our target. And we believe that we are not just doing this because we are not just doing this for the sake of doing it, but we are doing this for the sake of the sustainability of our environment, the sustainability of our blue economy, the sustainability of our general economy as a whole.
Tunazingatia skills in the marine ecosystem. Kwa hivyo Msambweni TVC kama other TVET institutions tuko na courses ambazo even in the mainstream, even in the other courses tuko na kuzingatia, kusensitize na kuinform our trainees katika umuhimu wa mazingira na greening na clean energy.
Tumefika kwa beach hapa kusafisha, sababu ukiangalia kwa beach kuna samaki ambao kuna vitu ambavyo havistahili kuwa kwenye bahari, kama kuna some plastics ambazo they can't decompose, so zinasababisha samaki maybe haziwezi zikasurvive kwa maji.
Na tukizingatia kwa hapo awali programu hii kwa challenge sana, basi raundi hii imeletwa kwetu kama vijana, imeweza kusaidia tuachane na hizi starehe za anasa sana na kutumika kama vijana wote kuanza kufanya usafi, kwani usafi huu unazingatia afya yetu.